Kwanza nawashukuru wa watu wa media. Kuanzia juzi kumekuwa na malalamiko mengi hasa kwa health sector yetu Migori County, na ilikuwa inaguzia casual workers, na kwa kweli hii mambo haijaanza hii mwaka. Last year tuliingia kwa serikali tukapata kulikuwa na arrears mingi za wafanyakazi casuals. Na governor through his office alihakikisha hizo arrears zote zimekuwa cleared. And yet most of the departments hizo zingine pia zilikuwa na casuals. Tulipata kulikuwa na wa casuals wengi wenye walikuwa wanafanya Migori County, na then hatunge mudu kuwalipa hao wote. Ndio sekta nyingi last year zilisimama, but the health sector hao casual waliendelea kufanya kazi. And yet the directive ya governor ilikuwa all the casual hospitali ama sekta zote zikuwa with the number of the casual wanahitaji, lakini wakati tumefanya audit December tukapata we still have more than a half ya casuals bado wako wanahitaji kulipwa, wanakuja kazini. So ndio uamuzi wa serikali ikafikia kwamba tu wale casual wa kitambo, unajua kisheria casuals hufanya kazi after 3 months anasimamishwa, anaendelea. Akifanya hiyo kazi bila hivyo anakuwa sasa permanent employee. So it's part of reorganizing the government that kama hospitali ya Kehancha tujue the exact number of casuals inahitaji, hao ndio watakuwa retained. And kama hospitali ya Isebania, how many casuals who are critical, because we have more casuals wenye hatuhitaji. So the exact number ili itahitajika, hii rekodi inafanyiwa hii wiki, the wakubwa the Medsup watahakikisha hizo records zimetengenezwa, zimesubmitiwa, the exact number wanahitaji, hao casuals ndio watakuwa retained. And then kitu yenye itakuwa clear from here, haikukuwa eti ni one targeted sub-county hospital. Hii imeaffect all the sub-counties across the county. In that we want to be sure we have an effective working staff, because why should we have some people in the hospital who are not working? But we only retain those who are working. And for the arrears, governor instructed the Department of Health to ensure that the arrears for which is going up to 7 months, it's paid as soon as possible. Na hiyo he committed yesterday, we talked about it, na ni hivyo. Na vitu zingine katika health sector kama hii Kehancha, nakumbuka tukikuja tukiingia serikali haikukuwa hivi, ilikuwa hakukuwa na stima, hakukuwa na maji, na hata radiology department haikukuwa inafanya. But tangia tuingie, Kehancha has a stable electricity supply with a generator, has enough water supply, has the cleanness, you can see it's there, and there is a lot of change. And this financial year, we put to do a building for specialist clinics, which is going to come up and be done. And then we have other funds for renovation, which also apply to other sub-county hospital like Kegonga. Tumeweka the new lab and there is another structure coming up. Ntimaru, we ensure that wako na maji. Isebania kuna surgery building yenye inajengwa. So we want to improve apart from kuhakikisha kwamba madawa inakuja kwa hospitali wakati inaofaa, na hiyo ni mikakati ambayo iko. Najua hata Kehancha last week Friday mlipata new supply ya madawa which inaenda in. So ndio tunahakikisha madawa imekuja. Unajua ukikuja siku moja maybe specific dawa haiko, watu utaenda huku cheme hakuna madawa. But as a government we are committed. We cleared the arrears za KEMSA so we can procure our drugs kupitia KEMSA and other source yenye the county mna procure madawa. So ni hivyo naweza ongea. And then on that kuna dispensary mpya ambayo tunaenda kufungua. The equipment zimenunuliwa and now we are in the process of operationalizing hizo dispensaries pia ziweze kusaidia watu.
Our recruitment ya madaktari na it is in the process, the nurses. So we want to see a changed health sector in Migori County. And as a government, we are determined to ensure that starting from human resource, which is critical for the running of the hospitals or any other the health facilities, we ensure they are adequately sourced and we have qualified personnel who runs those sections.